Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji wangu wa EV.ELIEZA_NGIRUKE_TV. Ninatumaini ni mzima wa afya, ujambo na habari za siku nyingi. Ninatumaini hapo ulipo unaponitazama uko mzima wa afya. Kwanza kabisa nikupongeze na kukupa hongera kwa kuweza kusherehekea sikukuu ya Christmas na maandalizi mema ya kujiandaa na sikukuu ya mwaka mpya. Mungu akupe neema ya kuvuka na kuona mwaka mpya 2023, na sote tutafika kwa imani. Kabla ya kuendelea nikukumbushe kusubscribe chaneli hii ili uweze kupata mafundisho pindi yanapokuwa yanaachiliwa, uwe wa kwanza kuweza kuyapokea. Bonyeza alama hiyo nyekundu iliyoandikwa subscribe, alafu pembeni yake kuna alama ya kengele, ibonyeze na yenyewe, turn on notification, ili kila tunapoweka mafundisho uwe wa kwanza kuweza kuyapata. Natumaini uko mzima pale ulipo, kutoka mikoa yote ya Tanzania, nje ya Tanzania. Mungu awe pamoja na wewe. Nikukaribishe katika somo hili. Tuombe. Mungu, hakuna mwingine kama wewe, tunakutukuza. Sante kwa neema hii ambayo Mungu umetupa kibali cha kuweza kulitafakari somo hili. Tunajiachilia mikononi mwako katika kipindi hiki ambacho Mungu kinakwenda kuanza sasa hivi punde. Ukatamalaki Bwana mwanzo mpaka mwisho. Ukatupe kuelewa kile ambacho unatamani kusema nasi, kikaingie ndani ya mioyo yetu na kikapate kutenda kazi, ili tuweze kuona matokeo katikati ya maisha yetu, tukikutumikia Mungu wetu aliye hai, kwa utukufu wa jina lako takatifu, tukiomba na kutukuza Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuletea somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema nguvu ya imani hupelekea kupata majibu. Nguvu ya imani hupelekea kupata majibu. Sote tunajua kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa ili uweze kuona nguvu ya imani yako uliyoiweka kwa Mungu, ni lazima imani ijengeke ndani yako kwanza. Ile nguvu ya imani iliyojengeka ndani kwako ndiyo itakayokupelekea wewe kupokea majibu ya kile ambacho unakiamini kwamba ukienda kwa Mungu kuomba atakupatia. Tusome pamoja na mimi, kama na Biblia yako hapo, fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 9 mstari ule wa 18 mpaka ule mstari wa 26. Kitabu cha Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 9 mstari ule wa 18 mpaka wa 26. Nami nawatangulia kusoma neno la Mungu, linasomeka hivi kama lilivyoandikwa. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kutoka na damu kwa miaka 12, alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo, akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile. Nimekwambia nguvu ya imani ulionayo ndiyo inaweza kukupelekea wewe kupata majibu. Unajua, katika habari ambayo tumekwenda kusoma hivi punde ni habari ya Mwokozi wetu Yesu Kristo akiwa katika kazi aliyokuwa akienda nayo hapa duniani ya kuendelea kuhubiri Injili kila mahali na kuweza kuwaponya wagonjwa na kuwahudumia kiroho. Na katika moja ya huduma yake, siku moja akiwa safarini, akiwa njiani na kundi kubwa likiwa linamfuata, Biblia inasema sehemu tuliyokwenda kusoma, akaja jumbe mmoja akamsujudia. Alivyomsujudia akamweleza shida yake kwamba baba, nimekuja mbele zako sasa hivi binti yangu amefariki, na kama amefariki, lakini ninaomba Uende twende nyumbani kwangu ukaweke mkono juu yake, ataishi binti yangu. Nimekuambia nguvu ya imani ulionayo inaweza kukupelekea kupata majibu. Huyu baba ameondoka nyumbani kwake, anasogea kwa Yesu. Nini anasogea kwa Yesu? Anajua kabisa, ndiyo nimeondoka nyumbani kwangu, nimemwacha binti yangu amefariki, na kama nimemwacha amefariki, lakini yupo Yesu ambaye nimesikia habari zake kwamba anaponya wagonjwa, kwamba anaponya vipofu, viwete wanatembea. Kwa hiyo kama Yesu anaweza kufanya mambo hayo, kumbe hata kwa binti yangu huyu aliyekufa, nikimwendea Yesu anaweza kumrejesha kuwa hai. Ona nguvu ya imani hiyo. Ameacha msiba nyumbani kwake, ameacha maiti nyumbani kwake ya mtoto wake, anachukua hatua ya imani, anamsogelea Yesu kwa imani. Na Yesu anapomtazama anakuta kweli imani ni kubwa imeumbika ndani yake. Anasema twende. Wanaongozana kuelekea nyumbani kwake. Wanapoelekea nyumbani kwa huyu ujumbe, yupo mwingine tena ambaye kutoka nyumbani kwake amebeba naye imani. Anasema nimesikia Yesu anapita huko njiani na nimezisikia habari zake kwamba Yesu anaponya wagonjwa, anaweza kutenda mambo makubwa. Nina imani kwamba na mimi nitakapokwenda kwake, hata kama nimezunguka muda mrefu na ugonjwa wa kutokwa na damu miaka zaidi ya 12, lakini kwa sababu Yesu anaweza haya mambo, nitakwenda nikaguse upindo wa vazi lake, nami nitakuwa mzima. Ni imani kubwa ambayo imeumbika ndani ya huyu mama. Anachukua hatua ya imani, anasogea mpaka pale alipokuwepo Yesu, anasogea mpaka pale alipokuwepo Yesu, na anakwenda mahali pale, anatimiza lengo lake la imani ambalo alikuwa amebeba ndani ya moyo wake. Anakwenda kugusa upindo wa vazi la Yesu, hatimaye anakuwa mzima. Yesu anageuka, anawaambia wanafunzi wake, kuna mtu amenigusa. Jambo hili linakuwa ni mshangao mkubwa kwa wanafunzi wake, kwamba Yesu, kwamba mwalimu, mbona watu ni wengi wanaokuzongazonga hapa? Kwa sababu ni umati mkubwa wa watu ambao wanakufuata. Kwa utajuaje kwamba huyu amekugusa huyu au ni yupi aliyekugusa? Yesu anasema ni kweli wengi wamenigusa, lakini kuna mguso wa tofauti ambao umenigusa. Nguvu ya imani. Imani ya yule mama ndio iliyofanya mpaka Yesu akashtuka, kwa sababu nguvu ilimtoka ikaenda kuachilia uponyaji ndani yake. Kumbuka yuko safarini kuelekea kwa yule mtoto wa yule jumbe ambaye alikuwa amefariki. Nataka nikwambie ndugu yangu, imani, ukiwa nayo imani, ukiwa na nguvu ya imani ndani yako, unaweza kutenda mambo makubwa. Hata kwenye mambo ambayo unaona yameshindikana, inawezekana. Nataka nikwambie, huyu baba alipoendelea kusogea nyumbani kwake, ndani ya muda mchache tangia mtoto wake amefariki, anakuta wameshakusanyika watu kutoka sehemu mbalimbali, wamekusanyika mahali pale wakiweka msiba. Ndipo Yesu anawaambia ondokeni, hakuna msiba hapa. Wanamshangaa. Biblia inasema wale watu wakamcheka. Lakini Yesu alipoingia pale ndani alisema neno moja tu, binti hamka. Kumbe alikuwa amelala. Wao walijua amekufa. Ni kweli alikufa, lakini kwa Mungu hakufa. Sasa na imani huyu baba alisema ni kweli mwanangu, nimeshuhudia kwa macho yangu amekufa, lakini nikimwendea Yesu, Yesu anaweza kumrejeshea uhai tena. Nataka nikuambie, nguvu ya imani hupelekea kupokea majibu. Majibu yako yapo, ni wewe unaendaje katika imani kwa Yesu Kristo ili uyapokee hayo majibu. Huyu baba hakuogopeshwa na kifo cha mtoto wake, alimwogopa Yesu kwamba ndiye mwenye nguvu, ninamsogelea yeye akarejeshe uhai wa mtoto wangu. Nami nasema yamkini kuna vitu vyako vimekufa ambapo mwenyewe ukivitazama unaona kabisa vimekufa kabisa, unaona kabisa haviwezi kusogea mbele kabisa. Nenda kwa neno la imani, mwambie Mungu, najua wewe unaweza kurejesha upya watoto wangu, unaweza kuwasogeza mbele kwa upya, nyumba yangu unaweza kuibariki, kazi yangu unaweza kuifufua kwa upya, biashara yangu, uchumi wangu na afya yangu unaweza kuifufua kwa upya. Nguvu ya imani ndiyo itakao kupelekea wewe kupokea majibu, na imani hiyo inakaa ndani yako. Haikai kwa mtu fulani, wala haikai kwa mtumishi fulani, wala haikai kwenye kanisa gani, wala haikai si kwa mtume gani, wala haikai kwenye mafuta ya upako. Inakaa ndani ya moyo wako hiyo imani. Na ndio maana huyu mwanamke alipoponywa na Yesu, Yesu alimwambia jambo moja, akasema, binti, jipe moyo, imani yako imekuponya. Kumbe imani ya yule mama ya kuchukua hatua ya kwenda kwa Yesu ndiyo iliyomponya. Nawe ukibeba imani itakuponya ndugu yangu. Haijalishi ni mapito gani unapitia, lakini itakuponya. Mungu akupe neema ya kusimama katika imani na umtazame yeye, ukijua kwamba yeye ndiye msaada wako na hauna msaada mwingine Msaada wako unatoka kwake Yesu. Naitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke kutoka KKKT Dayosisi ya Konde, Jimbo la Mbeya Mashariki, Usharika wa Ituha, Mbeya mjini. Nikukaribishe sana kuendelea kufuatilia mafundisho haya, na kwa huduma nyingine ya maombi na maombezi utaweza kupiga simu kwa namba 0756266422, 0756266422, au ukanitumia ukacomment kwenye video hapo chini, ukacomment na mimi nikakujibu swali lako kwa habari ya kiroho. Yote ni kwa ajili ya kusaidiana. Tunatamani wote tuweze kujua misingi ya imani yetu na jinsi gani tunaweza kupokea majibu kutoka kwa imani tuliyoiamini kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ana majibu yetu yote. Mwendee Yesu, atakuponya mama, atakuponya baba, atakuponya kijana, atakuponya mtoto. Kikubwa endelea kumwinua yeye na kumtukuza na kumwamini yeye. Nikutakie siku njema na baraka tele za Mungu katika siku zilizobaki tunapokwenda kumaliza huu mwaka 2022. Mungu atupe neema ya kuvuka na kuona tena mwaka mwingine 2023. Baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Asante sana.